Refresh.
Anyways, tunaenda moja kwa moja kwenye front page, na leo kwenye front page bwana tunaye kijana ambaye ni chipukizi, by the way anafanya vizuri, alipita kwenye BSS, lakini pia alipita kwenye lebo ya CBO Music ya kwake Christian Bella.
Mhm. Okay. Okay. Mm.
Umeelewa?
Okay.
Anaitwa Mavoice.
Mm.
Amesikia pili leo kwenye refresh, na moja kati ya vitu ambavyo tumezungumza naye ni yeye kujitoa ama kutoka kwenye lebo ya CBO Music.
Mm.
Au sio bwana? Sababu za yeye kutoka kwenye lebo ya CBO Music ni nini? Lakini bado tunaona anaendelea kufanya kazi na Malaika Band. Sababu ni nini, Mavoice?
Kilichotokea ni kwamba unajua tulivyokuwa Malaika, tulivyokuwa CBO Music, sawa. Bella alitutafuta wasanii kutoka Bongo Star Search, ndio. Lakini aliandaa kundi la watu wanne. Mimi hapa, Zanael, Bruce Africa, James Mapunda. Umeona? Kama unavyojua kwenye kundi bwana, kila mtu anakuwa na akili yake. Na kila mtu unajua kila mtu ana tabia zake kutoka nazo kwao. Umeona? Sometimes tulikuwa tunagombana sana ndani mule, unaelewa? Kwa sababu Bella alitupangia nyumba kabisa. Alitupangia nyumba, umeona? Lakini kama unavyojua ndio kama nilivyosema mwanzo, kama kila mtu anakuwa na akili yake, umeona? Na kikubwa sana kilichotokea ni kwamba Bella unajua alikuwa hana haraka sana ya kutugia mikataba. Umeona? Kwa sababu alikuwa anajua kuna watu lazima watazingua. Umeona? Na Bella unajua mtu anapokuwa ametoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine, umeona, anaweza akaongea chochote ili mradi yeye apate content kutoka kwa watu wanaomsikiliza, umeona? Lakini ukweli ni kwamba wasanii sisi ndio tunazingua. Umeona? Wasanii sisi tuna haraka, tunazingua. Sometimes unaweza ukaona haraka kwenye maisha, haraka yako ikakusaidia au ikakufelisha. Umeona? Kwa hiyo kundi lilivurugika kwa staili hiyo. Yaani ilifika wakati sasa kila mtu sasa alikuwa anaona kama anachelewa. Umeona? Lakini mimi tangu 2013, umeona, nilikuwa namsikiza Christian Bella, nilikuwa natamani siku moja Christian Bella anisaidie. Na nilivyoenda BSS sikuenda ili nikashinde nipate hela. For sure mimi nilienda kwa ajili ya Christian Bella, niende niimbe Christian Bella nione, na ndio maana mpaka leo mimi bado nipo Malaika Band. Umeona? Ila Bella sasa ule moyo wa kusema kwamba aendelee kumsaidia msanii, ukweli hana. Umeona? Na ndio maana ananiambia mdogo wangu, mimi nakukubali sana kwa sababu yani una moyo, unapambana, umeona, una imani na mvumilivu, umeona? Akitokea mtu anataka kukusaidia, sawa? Wewe nenda kafanye kazi, umeelewa? Wewe hapa ni nyumbani kwako, yani muda wote ukijisikia njoo, mimi nafanya show sehemu nitakupigia simu, Mavoice njoo, kama huna kazi unakuja. Umeona? Kwa hiyo mimi nipo Malaika Band na management yangu nashukuru, hainikatazi mimi kwenda kwa Christian Bella. Umeona? Yani muda wote. Sometimes mpaka nikimwambia nani management yangu, manager, nikimwambia Richo, nikimwambia bwana Rich, mimi nataka niende kwa Bella. Anipa hela naenda kununua nguo ili mradi niende pale nisionekane nimeenda ovyo ovyo. Umeona jinsi gani yeye anajali kile kitu. Anajua ni baba yangu, yani mimi ndo kanifundisha muziki mpaka leo mimi naimba, mtu akisikia sema da Mavoice anaimba sana. Kwa sababu Bella ndo kanifundisha mimi muziki. Yeah.
Unajua bwana, moja kati ya wasanii ambao walikuwa kwenye lebo ya CBO Music ni Mavoice pamoja na Bruce Africa.
Mm.
Umeona?
Okay.
Moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana pia na Bruce Africa sasa hivi.
Mhm. Afu walitokea wote BSS hao nakumbuka.
Wote wanatokea BSS, umeelewa?
Ehe. Mm.
Sasa bwana, wakati wako kwenye lebo, Mavoice pamoja na Bruce Africa walikuwa ni wana ambao hawaelewani kabisa.
Okay.
Washazinguana sana mpaka kupigana, umeelewa?
Oh.
Na vitu vingine kama hivyo. Sababu zilikuwa ni nini? Kwa nini walikuwa na tofauti za mara kwa mara wakati wako chini ya lebo ya CBO Music?
Kutosikilizana tu. Naelewa? Yaani kila mtu hujua ana tabia zake kutoka kwao huko. Ushaona? Sasa sometime unaweza ukawa unaongea kitu, unataka kumuelewesha mtu kitu tu, lakini kwa sababu yeye ashajiona kama yeye basi wewe yani hataki kupelekeshwa, pengine anaona kama unataka kumpelekesha. Umeona? Kwa sababu ukizingatia sometimes kama sio mbaya nikiongea, kwa sababu ujue vitu vingine ujue ni vya aibu. Kwa sababu siku moja mimi nishawahi kugombana na Bruce Africa. Sawa, Bruce Africa aligombana naye kwa sababu ya hela tu ya chakula. Umeona? Hela ya
Chakula
ilikuwa hivi, mimi nilikuwa kiongozi, umeelewa?
wa kundi lile.
Wa kundi. Umeona? Bella alinitumia hela, umeona? Tulikuwa tumetoka kwenye, akasema bwana natumia hela kama ya wiki hapo 90,000, sawa? Ya wiki mtanunua mboga mboga nini vichakula vichakula, afu wiki ijayo nitawatumia hela nyingi sana kwa sababu kuna shifana nazifuatilia kidogo wiki hii. Akasema poa, akamwambia ndugu zangu hela inatumwa. Kwa hiyo hela ikitumwa tukinunua misosi hapa, isiwe mtu basi ana kila saa yeye anataka kula yeye peke yake. Umeelewa? Kwa sababu sisi tupo crew, kama unavyoelewa mkia crew, Tukakubaliana ni fresh hapo. Ndugu yangu akaanza maneno mengi sana, alitukana sana. Umeona? Sasa mimi bwana, mimi sipendagi malumbano, unaelewa? Nikamwambia katika ile hela Bella akaituma, kulikuwa kuna mkongo pale alishahidi alikuwepo, alikuwa anaitwa Papitex, umeona? Katika ile hela 90,000 mimi nikachukua 8,000.
Unaona, kwa sababu mimi bwana mimi naamini sana kwenye kupambana. Mimi huwa najipambania sometime. Kachukua 8,000 nikasema hii 8,000 mimi nitanunua mchele wangu nitaweka ndani. Umeelewa? Sometime nikiona na magari vipi natoa kitu fresh. Ndugu yangu wewe tamaa nini babu wewe, si matusi mengi, unaelewa? Tulipigana siku hiyo. Mimi kwa sababu hiyo sio mara ya kwanza. Umeona, mara ya kwanza ilikuwa wakati tumetoka kushuti nyimbo ya Mariana. Ambaye ndugu yangu yeye hataki kubeba kitu kingine chochote, hata begi. Kimwambia bwana basi beba hata ile begi, hataki, hii ni gita lake tu. Kaambia mwanangu sasa tuishi hivyo, sina nini. Akanitukana saa lakini kama ndugu yangu ugomvi tunautaka kuanzisha, siku mimi nitashindwa kuvumilia. Nani Bella alipata hiyo habari, umeona? Lakini alipopata hiyo habari akajua kama kule Mkongo alikuwa alimwambia kama ilikuwa hivi na hivi na hivi, kwa hiyo ikajulikana kama Bruce ndo mkorofi. Na ndio ilikuwa sababu ya Bruce kutoka CBO, umeona, kwenda kukaa sehemu nyingine. Lakini kutoka kwake yeye kumesababisha watu wengine wamefeli. Umeelewa? Kwa sababu kwenye kundi unajua watu mnaishi kwa kutegemeana. Umeona? Mimi sio kama watu wengine pia hawajui kuimba, hamna. Inawezekana uwepo wako ukamsaidia pia mtu mwingine, umeona? Lakini pia unavotoka sehemu usiondoke kwa ugomvi. Umeona? Kwa sababu yeye kama alivyoondoka vile imesababisha mpaka hao wengine sasa washindwe kuaminiwa na Christian Bella.
Bwana, siri yako ni mkongo mzee wangu Mavoice.
Bro, mimi sio Mkongo. Ila si unajua ukikaa na Wakongo tena, vitu vingi vinaendelea.
Kwa vinaendelea. Kwa namna gani fulani vimekuambukiza kitaulo fulani hivi?
Unyama hiyo. Kawaida mwanangu.
Eh?
Hizi bila kujitengeneza huendi brother.
Bila kujitengeneza?
Bila wewe mwenyewe unasema Mnyamwezi umetinga virasta nini, unaelewa? Kwa kila mtu ana style yake ya kujitengeneza.
Nakubali. Kwa umekula utaulo kama wa bei gani baba?
Na mwanangu mimi utaulo kama hela nyingi yani.
Utaulo hela nyingi.
Hela nyingi yani.
Naona ngozi inang'aa.
Mungu atakusaidia.
Taulo fulani hivi.